Awe na huruma ndani yake, lakini hicho kitendo ndicho kinachomfanya mtu aweze kukua katika ulimwengu wa roho. Na jambo hili ndilo ambalo mtumishi wa Mungu Yohana anaona kwamba ni jambo la ajabu. Anasema ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuitwe watoto wa Mungu au wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Lakini pia kuna kipengele cha muhimu hapa kutokea kwenye sura ile ya 5 kwenye hii waraka wa kwanza wa Yohana Mtume, waraka wa kwanza wa Yohana Mtume sura ya 5, na tukianzia mstari ule mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu. Nirudie tena, anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo, Yesu ni Kristo, amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, ya kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu ni hiyo imani yetu. Huo mstari wa 4 na wa 5 ndio nilichokuwa natafuta. Faida ya kuzaliwa mara ya pili na kuitwa mwana wa Mungu ni hii ambayo hata Yohana pia alishangaa, anasema ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba sisi tuliokuwa wenye dhambi, ambao kwa jinsi ya kawaida ilitupasa tuhukumiwe mauti katika jehanamu ya moto, lakini Baba wa mbinguni kwa sababu ya upendo wake akaamua amtoe mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje duniani afe msalabani kwa ajili yetu sisi wenye dhambi, ili kusudi tutakapomwamini tupate kuokolewa katika bahari ya maovu au shimo la uovu. Tutakapokuwa tumeokolewa, basi tutapewa jina jipya, na hilo jina ni tutaitwa si wanadamu. Unajua neno mwanadamu limetokana na kwamba kitu kilichozaliwa na damu. Ndio maana nasema kwamba mwanadamu huyo ni mwana aliyezaliwa na damu, na damu na nyama haziwezi kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kinachotakiwa kwenda kwenye ufalme wa mbinguni ni kile kilichozaliwa mara ya pili, kwa maana kilichozaliwa mara ya pili kimezaliwa kwa maji na kwa Roho. Roho ndiyo inayotakiwa kwenda mbinguni, si mwili wa damu na nyama. Mwili wa damu na nyama wenyewe ni mavumbi, na tena unazo dhambi ndani yake, kwa hiyo mavumbini utaishia. Ila roho, yule mtu wa ndani aliyezaliwa mara ya pili, yeye ndiye anavyo vigezo vya kwenda mbinguni. Kwa hiyo anapewa jina jipya kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu. Sasa anashangaa kwamba Yohana, ili ni pendo la namna gani Mungu alilotupa sisi tuliokuwa hatustahili kurudi mbinguni. Maana hapo mwanzo Biblia inasema Mungu alipowaumba Adam na Hawa, Mungu alikuwa anakaa nao kwenye compound moja, kama vile ni hapa kwenye nyumba baba na mama wanaishi kwenye nyumba moja na watoto wao. Lakini Adam na Hawa walipofanya makosa, Biblia inasema Mungu akaona hawafai kukaa naye. Maana dhambi desturi yake, kama nilivyofundisha juzi, nilikuwa nazungumza na watu kwamba dhambi ni uchafu. Ukishapakaliwa mauchafu, hata watu wanaanza kukukimbia kwa sababu uchafu unakuaibisha, lakini pia wewe mwenyewe unaanza kukimbia.